Alright, ni time nyingine ambayo tunakuja hapa hapa ambapo huwa tunakuja wale wote ambao ni wajanja pekee, lakini kama sio mjanja huwezi ukamkuta anapatikana GA Power TV. Langu jina ni Shame na langu chimbo ni GA Power TV kwa ajili ya kuweza kukupa taarifa wewe kile ambacho unakihitaji. Kikubwa endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la hilo hilo la GA Power TV, ambapo tuko Instagram, lakini pia tuko Twitter na hata YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Kikubwa ni kuweza kutufuatilia na kuweza kutufollow, lakini pia kubonyeza alama ya subscribe pale kwenye mji wa YouTube, lakini pia na alama ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tumezitoa kwa wakati husika. Kwa kufanya hivyo, utakuwa ni mmoja wa wanafamilia wa GA Power TV na utakuwa ni mmoja wa watu muhimu sana ambao wanapata taarifa very exclusive pale ambapo zinakuwa zimetokea. Bwana, sakata la blue tick likiwa kwa sasa linaelekea kuzima zima fulani hivi, maana watu wengi sana walikuwa wameliongelea na kuona hawawezi kununua blue tick nini, lakini D Thanks alikuwa tofauti sana. Yeye aliweza kusupport kwamba yeye ana uwezo wa kununua blue ticks na inaonekana kabisa kama amekwisha kununua hiyo blue ticks, yani amekwisha kuilipia na imeshaweza kumfikia. Na kwa jinsi ambavyo inaonekana kutokana na yeye kuipata hiyo blue tick, kuna vitu fulani hivi ambavyo amekuwa benefited navyo yeye kama D Thanks, tofauti na mwanzoni alivyokuwa hana blue tick hiyo, kwa sababu unaambiwa katika maisha sio wote mnaweza mkawa mnaenda njia moja upande wa kulia, lazima wawepo upande wa kushoto ili maisha yaweze kubalance. Maana kama wote mtasema ndio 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 na hakutakuwa na mtu wa kusema hapana, basi hayo sio maisha. Na kama wote mtasema hapana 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 na hakutakuwa na mtu wa kusema ndio au kusapoti jambo fulani, basi hapo kunakuwa hakuna mchakato fulani hivi wa ukinzani, maisha yanakuwa hayaendi sawa sana. Bwana D Thanks aliamua kupita njia yake na akaamua kuweza kusubscribe kwa zile blue tick ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na mpaka ninapoongea na wewe sasa hizi inaonekana kwamba imeweza kumfungulia milango fulani hivi au imeweza kumbenefit kwa namna moja au nyingine, maana hiyo ithibitika katika Insta story yake ambayo D Thanks aliweza kuposti na kuonyesha ni kuna namna fulani ambapo ile blue tick imeweza kumsaidia, na kupitia hicho atakwenda kuwashangaza watu wengi sana, hasa fans wake na hata wale watu ambao ni competitors wake watakwenda kushangaa juu ya zile fursa ambazo D Thanks anazipata kupitia ile blue tick yake. Hawa alionekana katika Insta story yake ambayo aliposti na kuandika, "When I subscribed for the blue tick you all criticized me, but the opportunities that has opened for my brand you all can believe it." Akaweka alama fulani hivi kwamba kuna opportunity ambazo zimefunguka katika brand yake ambapo watu wote hatutaweza kuamini, na hiyo yote ilitokana na yeye kuweza kupita njia ya peke yake na kuweza kuamua kusubscribe for the blue tick, na mambo yote yamekwenda sawa. Kwa wale wote ambao walimcriticize D Thanks kwamba anazingua, hawezi kufanya kitu kama hicho, wengine wakasema hawezi kulipia for blue ticks na nini, yeye ameona kwamba yeye hilo kwake haliwezi likamtisha bwana, akaamua kusubscribe for the blue ticks. Lakini sasa hizi anasema kuna opportunities nyingi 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 sana ambazo zimeweza kufunguka katika brand yake. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kuweza kuangalia ni opportunity gani hizo ambazo D Thanks alikuwa hana kipindi cha nyuma, lakini sasa baada ya kuweza kusubscribe for the blue ticks zimeweza kumfikia, na mambo gani ambayo yamebadilika tukilinganisha before and after the subscription of what blue ticks kwake D Thanks. Hii ni GA Power TV na waendelea kutufuatilia kwa ajili ya kuweza kujua ni vitu gani ambavyo D Thanks ameviongeza, lakini pia unaweza ka drop your comment hapo na kuweza kutuambia wewe unamshauri nini D Thanks, aendelee nao au aachane nayo na aendelee kupambana.